Kuna hili ambalo nimeona limeibuka mtandaoni, watu wamekuwa wakilijaji sana. Prophet Malisa alitangaza, nadhani wiki nzima alikuwa akitangaza ujio wa watumishi wawili kutokea nchini Marekani ambao ni Waafrika wenzetu ambao tayari wameshafika hapa nchini Tanzania. Lakini moja ya vitu ambavyo watu wameibuka na kuanza kuvijaji mtandaoni ni kutokana na physical appearance yao, kwa maana muonekano wao wa nje, mavazi yao, wanavaa pensi, kwa maana kaptula, wamesuka nywele, tattoo. Watu wanaona kama sio sawa, na wao walivyoulizwa wamesema kwamba Mungu anaangalia matendo ya ndani na sio ya nje. Wewe kama mtumishi wa Mungu ambaye umehudumu kwenye hili kanisa na neno la Mungu kwa muda mrefu, pia kwenye hili una neno lipi hasa kwako?
Unajua bwana, haya mambo ya imani yalikuja na utamaduni, na ukitafuta tafsiri ya dhambi, kuna dhambi ya kijiji, kuna dhambi ya wilaya, kuna dhambi ya mkoa, kuna dhambi ya kimataifa. Kama Scotland mtu akivaa sketi mwanamume ni jambo la heshima, vazi la heshima ujue. Lakini kwenye utamaduni wa kwetu inategemea unaenda kwenye utamaduni gani yote. Sasa usiruhusu utamaduni wa mahali fulani kwa kupeleka injili kwa utamaduni, unalazimisha uingiliane na utamaduni wa mahali fulani, sio sahihi. Huwezi kumvalisha Mmasai suruali saizi ili umhubiri, unamwachia hivyo na shuka yake ile kwanza. Aha. Kwa nini? Kwa sababu ndio utamaduni wake, na ili akufurahie Mmasai lazima avae shuka ile, atakufurahia sana ujue. Sasa wewe usituletee jambo lako la kwenu huko, unaona? Aha, hapo ndio kwenye matatizo. Na kwa nini hawa watu hawawaambii hela? Wanazo fedha, fedha ina nguvu, hao wanawafadhili.
Mtazamaji wa Bongo Plus TV, karibu sana kwenye exclusive interview nyingine tena. Leo niko maeneo fulani hivi ambayo ni tofauti kabisa na vile ambavyo umenizoea. Of course mimi mtoto piga Galaxy 96 Victor Madaha, Bianze Kamera yuko rafiki yangu kabisa Zahla. Mtumishi kwema hivi na nastahili pia kukupa heshima yako.
Ndio sana,
Shikamoo za siku.
marhaba, safi sana.
Mara nyingi sana nikikukuta huku mara nyingi waga nakuta huko nyumbani umetulia wewe na familia yako. Kwa mtu ambaye afahamu Mchungaji Hananja akiwa nyumbani familia yake iko vipi hasa, anakaa tu yeye na mke wake ama kuna watu wengine ambao pia anaishi nao hapa?
Maisha ya nyumbani na familia ni maisha ya mazungumzo, maisha ya kuelekezana. Ninao vijana wangu wapo, wengine wanafuga kuku kule, wengine wamemaliza masters wako hapa nyumbani, wengine wanacheza mipira, wengine nimewatoa mikoani, ninao hapa nyumbani. Sio rahisi sana ukija kuwaona, wanakuwa busy na mambo yao. Lakini mara nyingi napenda kubaki nyumbani, kuzungumza nao na kuzungumza na familia, kwa sababu kuzurura sio kukuwa na faida, kuna shida sana. Maana maandiko yanasema katika kila kazi mna faida, bali maneno matupu huleta hasara. Kukaa vijiweni tu unapiga maneno unajitafutia hasara ya maisha. Uzee unapandwa, uzee mwema unapandwa ujanani. Kwa hiyo ndio mara nyingi niko nyumbani. Kwa na sababu maalum ya kutoka, na nikitoka wanatoka na mke wangu, ndio dereva wangu na gari yangu. Kwa wote tunatoka wote. Maana sasa hivi mimi sio mke tu, ni rafiki. Ni mwenza. Kuna tofauti ya mchumba, rafiki, mchumba, mke na mwenza. Sasa hizi mimi sina mke, sasa hizi nina mwenza. Wote tumechoka, tunafanya kazi pamoja, mwingine anakata vitunguu, mwingine anakuna nazi. Hayo ndio maisha pamoja. Ndio maana nipo nyumbani, tunasaidiana. Amezaa mtu watoto 5, 6, 7, amechoka. Lazima ukifika umri fulani mnakuwa marafiki, mnasaidiana. Muda mwingi mko pamoja, mnazungumza safari yenu ya mwisho ya maisha. Mmeshavuka nusu ya nguvu ya uvutano. Mbinguni mnaitwa, duniani mnatakiwa. Kwa hiyo lazima mkomae pamoja, nani atatangulia hilo swala lingine. Tuko pamoja mara nyingi.
Sawa. Mara mwisho tunazungumza ulikuwa unazungumzia kuhusu kwenda kwa tour yako, ulikuwa unaenda kuhubiri nchini Marekani. Nakumbuka ulifanikisha pia, tukukutana hapa katikati. Pengine kwa mtu ambaye alikuwa anakufuatilia pia, tour yako kwa Marekani iliendaje pia na ulihudumu kwenye majimbo mangapi? Kwa sababu kule wenzetu wanatumia majimbo sio mikoa.
Mimi nilialikwa na state moja Minnesota. Nilipofika Amerika nikaalikwa na state nyingine 9. Nimetoka pale Minnesota nikaenda Chicago. Kutoka Chicago nikaenda Ohio Columbus. Kutoka Ohio Columbus nikaenda Iowa City. Kutoka Iowa nikaenda Kansas City. Kutoka Kansas nikaenda Kentucky. Na Mazibo na kina Fisto. Kutoka Kentucky nikaruka tena kwenda Texas Dallas. Kutoka Texas Dallas nikaenda New Hampshire Boston. Kutoka Boston nikaenda Las Vegas Sin City. Las Vegas nikaruka tena kwenda Houston. Houston nikarudi Afrika, nikaja Amsterdam, Amsterdam Kilimanjaro, Kilimanjaro da, nimerudi tena nyumbani. Kwa hiyo nilitembelea kama state 10 hivi kwa makanisa mbalimbali, lakini pia nimeona watu wanafanya ibada wengi tu kwa makanisa mbalimbali.
Utofauti wa waumini wa Marekani na huku kwetu Tanzania uko wapi hasa? Tunafahamu wewe umehubiri, umehudumu huku Tanzania kwa muda mrefu sana, lakini pia na huku umepata ile experience ya kuwapa neno watu wa huko, upokeaji na namna wenyewe wanavyo lipokea neno la Mungu liko vipi hasa huko na ukilinganisha na huko Afrika?
Kwanza Amerika kanisa linasajiliwa kama biashara, kama taasisi ya biashara ujue, na inalipa kodi. Na wachungaji wengi Amerika hawalipwi mshahara, au kama ile imani nyingine wenzetu huku mashehe hawalipwi mshahara mara nyingi, wanatoa huduma, wanafanya kazi zao. Tulipoingiza uchungaji kama ajira sisi kwetu ndio ugomvi ukaanza, kila mtu anagombania huyu. Anapelekwa mtoto wa shangazi, mtoto wa mjomba, ukabila, kwa sababu kuna mlo. Ingekuwa kazi kama ya zamani ya kujitolea tu. Mashehe hawa tunakwenda tunafanya kwenye msiba, unamaliza unapewa sahani yako ya mpunga, unakula, unaondoka, umetoa huduma, unafanya shughuli zako. Tulipoingiza uchungaji kwa ajira na hela zinaingia na wachungaji wanakuwa matajiri, shida imetokea. Kwa hiyo Amerika kwanza ujue inasajiliwa kama shirika, lakini inalipa kodi serikalini, lakini pia wachungaji wengi wengi tu, ni wachache sana walioajiriwa, wanafanya shughuli zao, lakini wanafanya kazi ya uchungaji. Waumini utawapata kwenye makanisa wachache mno, ni baadhi ya makanisa kina TD Jakes wanajaa na makanisa mengine, lakini makanisa mengine haya ni wachache, ila wanafanya ibada online kwenye mitandao sana. Na ukiwapata waumini wanakaa muda mrefu kanisani, nje na watu wanavyodanganya uongo, hawapo, wanataka haraka haraka, wanakaa muda mrefu, hawana muda wa kukutana kutana hivi. Wakikutana kanisani ndio wanamtukuza Mungu, kama vile wanapata nafasi ya kukutana, unaona. Kwa hiyo waumini kuwapata mara wako kazini, kazi zipo. Huku mara nyingi watu wanakuja makanisani pengine hawana cha kufanya. Unaona kuombewa apate kazi, kule unaombewa apate kazi wapi? Kazi ipo tayari. Kule unajiandaa kwenda mbinguni tu. Kazi ipo, kila kitu kipo. Ukiingia miaka 16 unaanza kazi. Huku unasoma, huku unafanya kazi mara mbili kwa wiki. Kazi zipo hata kama hujaenda shule, kazi zipo. Na unafanya kazi masaa 8 tu, unaweza ukafanya mahali pengine. Kwa hiyo kuwapata watu maeneo ambayo yana kazi zipo, ukipata hata watu 20 unamshukuru Mungu.
Wengi sana.
Huku wakati mwingine watu wanajazana tu, hawana cha kufanya ujue. Tangu asubuhi kwa kanisani utafikiri msajili wa makanisa. Mpaka anasahau sura ya mume wake. Anakumbuka sura ya nabii tu. Ukiwaambia hivyo wanakasirika ujue. Kutwa wanazunguka makanisani. Mtu uwe na kazi utazunguka kazi na sala na kazi. Ibada na kazi. Huku wakati mwingine kama wazurulaji makanisani, utakuta kwenye makanisa vijana wamekaa tangu asubuhi mpaka jioni. Wanachofanya hakuna ujue. Na ukiwaambia wanachukia. Kule huwezi kuona mtu hivyo. Hasa kando kando ya mji, kwa mfano maeneo kama huko ya Mwenge, huwezi kuona mtu anatembea. Utamuona wapi? Watu wako busy, wako kazini. Ukichelewa maisha wanakutoa nje ya nyumba, kodi kama umeshindwa kulipa. Kwa hiyo watu wako kazini, homeless ni wengi tu. Ukizubaa ni homeless, unajua unakuwa unaishi nje huko. Na kule hakuna mtu anisaidie buku wala jero, kila mtu anafanya kazi.
Kuna kuomba namba.
Hujazaliwa kule kusaidiwa, umezaliwa kusaidia watu. Ndio maana nchi zao zinasaidia watu, wanajenga kwenye ubongo wao kwamba nipo kwa ajili ya kusaidia wengine, sipo kwa ajili ya kusaidiwa. No, kusaidia wengine. Huku makanisani watu tunazunguka, wanataka msaada tu, hata kwenye makanisa na sadaka yao wanaoitoa wanaitaka pia. Wanatamani hata mngegawana, siku moja mtagawana. Na mtu anakuta ananungunika, sadaka yetu, sadaka yetu, anakasirika, utafikiri ametoa yeye peke yake. Sadaka yetu zinaliwa kwa sababu gani? Ya hamna kazi ya kufanya. Watu wako makanisani saa zote, na ugomvi lazima utaamka. Mahali popote penye ugomvi watu hawana kazi. Ukiwa na kazi yako saizi utaanzisha wapi ugomvi? Una muda kugombana na mtu, akili yako yote imelengwa naenda kwa Hananja. Lakini kama hakuna kazi ndio hiyo tofauti ya wenzetu kule. Kazi zipo, maisha mazuri yapo, lakini sasa kwenda kanisani muda mgumu sana. Kazi unakubana, unalipwa kufuatana na kiwango cha kazi uliofanya. Unalipwa kwa saa.
Nataka kuniambia wakati unahubiri pia na wewe wanakulipa sasa huo muda ambao unatumia kwa kuhubiri.
Wakati mwingine tunaenda kama kujitolea. Ukitangaza kule mambo ya kulipwa ni hatari nyingine. Naenda kujitolea tu, watu wanaweza kukupa posho, maisha yanaendelea. Lakini sio kwamba tunaenda rasmi kulipwa. Maana yake unakuwa kama umeajiriwa, ni expert, sio mchezo kumlipa mtu yule uliyemwajiri kule. Mhubiri kama umemwita kama mtu wa kimataifa ni hatari nyingine ujue. Maana serikali imesimama kwenye kodi, hakuna mchezo. Kodi.
Na ndio maana ile kodi unaiona inarudi kwa raia. Nimeenda mahali fulani nimekuta barabara 28, huku 14, huku 14. Barabara za kutoka Dar kwenda Mbeya ziko 6, huku 3, huku 3, lazima. Huwezi kukuta barabara moja namna hiyo. Watu wanapishana hivi, ukisinzia kidogo mmekumbatiana. Lori na kilikuu, unaona? Huku tunakumbatiana, ukisinzia tu hatari, tunakosoa koswa kila siku. Mabasi yanaendeshwa huko bayani ovyo ovyo, kule sheria msumeno. Ukikosea tu sheria inaenda, haijalishi ile gari la nani, haijalishi STL, siku huku hata traffic wanaogopa STL. Inapita inaenda inavyotaka. Nchi imesimama utawala wa sheria, imesimama kwenye mtu, kila mtu afanye kazi, imesimama kwenye maendeleo. Kwa hiyo hata kodi wanayolipa inarudi kwao.
Misingi sasa kwa kutoa labda ushauri ama wewe kama mtumishi wa Mungu pia, muumini anatakiwa ahudumu kanisani kwa wiki mara ngapi hasa? Umezungumza muda kule Marekani ni mgumu sana kusema kweli kwa sababu ya kazi. Huku Tanzania muda upo. Kwa kawaida sasa mtu atakuwa ahudumu labda kanisani kwa wiki mara ngapi?
Na watu wanajipangia ratiba, mwenyewe wanajipangia ratiba kufuatana maisha na ratiba huyu. Unaweza ukaamua mara 2 kwa wiki, lakini sio kutwa nzima uko makanisani tu unazunguka tu. Unaweza kuwa mara 3 kwa wiki, unaweza kuwa mara moja. Na wakati mwingine kule Amerika wanaweza kuja mara moja kwa wiki, lakini kwenye mitandao wanafanya maombi asubuhi, mchana, jioni. Unakuta kule akina Dr. Nasua Texas Dallas wanafanya, kina Moreli wanafanya kwenye mtandao, kina Bidani kule, kina Mama Mari kule Columbus Ohio, wana jambo lao la pamoja, maombi wanafanya endelevu, sio lazima wakutane. Sasa hivi dunia imekuwa kijiji, unajua. Dunia unaweza kufanya chochote kwenye mitandao. Mambo ya teknolojia leo yanatusogeza, sio lazima tukusanyike tu tujazane pamoja tukanyagane mpaka tufe. Hayo mambo ya ovyo kabisa, unajua. Tunaweza kufanya ibada hata kwenye mitandao, tunatenga muda, tunafanya ibada, tunaondoka. Wenzetu wa imani nyingine dakika 10 wanafanya ibada wanaendelea, dakika 10 wanafanya ibada wanaendelea, kutwa mara 5 unajua. Lakini huwezi kuona wamekusanyana pamoja, wanavurugana, wanakanyagana, muda mfupi wanaondoka. Kwa hiyo unawe utaratibu gani wa kufanya ibada kwa muda gani, watu wanapanga wenyewe, wanakubaliana wenyewe kwa muda gani, lakini isiwe kutwa nzima watu wanazunguka tu kwenye makanisa, kwenye ibada tu, ni maombi. Mtu anasikia maombi yako hapa na mke anaacha mume au mume anaacha mke, yako Dodoma anasafiri, sijui mtu yuko Mwanza anasafiri.
Kesha
Yaani sasa hayo ni maisha gani unajua? Yako si Mbeya anasafiri, yani popote anasafiri. Muda huo wa ibada ni mkubwa kuliko hata kukaa na familia. Baadaye anasema watoto wameharibikiwa. Huna muda. Mungu hawezi kukulea watoto wako, Mungu atawalinda. Kulea ni kazi yako, ulinzi ni wa Mungu. Mlee mtoto katika njia impasayo. Biblia haisemi Mungu alee mtoto. Hapana, uliyezaa mtoto ni wewe. Lea watoto wako, pata muda na watoto wako, fanya ibada nyumbani na watoto wako mara nyingi. Lakini mimi ninachokataa ni hicho, watu wanazunguka tu, mara Dodoma, mara wako Mwanza, tu wanamfuata nani Hananja, mara wamekwenda Tabora, mara yani huku nyumba zishaachwa tayari. Kila kitu kinapelekwa huko huko, wanakuwa maskini muda mwingi wako huko. Ule muda unaopoteza ule, ipo siku utaujutia, na Mungu anabaki pale pale. Mungu ametuumba na akili, unatakiwa kuwa na akili. Usiende kwenye ibada au maombi bila akili ujue. Mimi juzi nimeona hapo Morogoro watu wamemweka kaka kuona. Yaani mambo ya injili bado kabisa. Hizi sio dini zetu ujue wakati mwingine. Mimi juzi mpaka nimeenda kulia. Kaka kuona amepelekwa kanisani.
kuona.
Kaka kuona ujue. Wanamuomba mdumu yule mnyama kaka kuona. Anaombwa umeme usikatike. Yaani mimi nimechoka kabisa. Kaza hapa ndio Ukristo tena bado kabisa. Huu sio Ukristo. Yaani bado kabisa hatujui Ukristo, hatujui chochote, tupo tu. Tunazungushwa tu, ndio maana tunapewa maepo, tunapewa masabuni, yaani kama mazuzu ujue. Unamuomba kaka kuona umeme usikatike. Unaombea TANESCO, unamuomba kaka kuona apate hela, mvua ziongezeke kweli. Na kaka kuona amepelekwa kanisani. Jambo la aibu sana karne hii ya 20 na kitu hii, miaka 2000 tangu Yesu amezaliwa, watu bado wanamwabudu kaka kuona leo. Sasa ni kwa sababu watu wanaenda kwa ajili ya shida, sio kwa ajili ya Mungu. Kwa chochote kinachotokea wanaenda. Kaka kuona walipomuona wakaona ndio ufumbuzi wao juu. Na mwingine anasema tuambie umekuja na jambo gani na baraka gani, usiondoke na baraka zako. Hakuona ambao anaweza kufa sauti eti asiondoke na baraka zake. Mambo ya ovyo kabisa. Yaani mimi nikikaa na hii sasa ni Ukristo au shetani fulani umeingia. Huu ni kila, lakini kwa sababu gani watu hawana neno, hawajui neno, wanazunguka kutafuta maisha kwenye nyumba za ibada, wanatafuta maisha, sio kumtafuta Mungu kamwe. Wanatafuta maisha. Na kwenye kutafuta maisha unaweza ukaambiwa lolote ujue, na uko tayari kufanya.
Maana moyoni mwako ni kutafuta maisha. Chochote utakachoambiwa utafanya.
Sawa. Sasa kuna hili ambalo nimeona limeibuka mtandaoni, watu wamekuwa wakilijaji sana. Prophet Malisa alitangaza, nadhani wiki nzima alikuwa akitangaza ujio wa watumishi wawili kutokea nchini Marekani ambao ni Waafrika wenzetu ambao tayari wameshafika hapa nchini Tanzania. Lakini moja ya vitu ambavyo watu wameibuka na kuanza kuvijaji mtandaoni ni kutokana na physical appearance yao, kwa maana muonekano wao wa nje, mavazi yao, wanavaa pensi, kwa maana kaptula, wamesuka nywele, tattoo, watu wanaona kama sio sawa. Na wao walivyoulizwa wamesema kwamba Mungu anaangalia matendo ya ndani na sio ya nje. Wewe kama mtumishi wa Mungu ambaye umehudumu kwenye hili kanisa na neno la Mungu kwa muda mrefu pia, kwenye hili una neno lipi hasa kwako?
Unajua bwana, haya mambo ya imani yalikuja na utamaduni. Na ukitafuta tafsiri ya dhambi, kuna dhambi ya kijiji, kuna dhambi ya wilaya, kuna dhambi ya mkoa, kuna dhambi ya kimataifa. Kama Scotland mtu akivaa sketi mwanamume ni jambo la heshima, vazi la heshima ujue. Lakini kwenye utamaduni wa kwetu inategemea unaenda kwenye utamaduni gani. Maana hakuna vazi rasmi la nani, vazi la mwanamke au mwanamume haijaainisha kabisa rasmi. Lakini katika mazingira yapi? Kuwakwaza watu katika mazingira yao ni dhambi ujue. Tatizo halipo kwa wale waliokuja, tatizo lipo kwa hao watu wanaowaalika ujue. Wawaambie mapema. Hata Paulo, Mtume Paulo kuna mahali alisema hamruhusu mwanamke afundishe akiwa na kichwa wazi. Alikuta utamaduni wa namna hiyo ujue. Akamwambia lazima afunike kichwa chake, sio katika mazingira yote. Sasa usiruhusu utamaduni wa mahali fulani kwa kupeleka injili kwa utamaduni, unalazimisha uingiliane na utamaduni wa mahali fulani, sio sahihi. Huwezi kumvalisha Mmasai suruali saizi ili umhubiri, unamwachia na shuka yake ile kwanza. Aha. Kwa nini? Kwa sababu ndio utamaduni wake, na ili akufurahie Mmasai lazima avae shuka ile, atakufurahia sana ujue. Sasa wewe usituletee jambo lako la kwenu huko, unaona? Aha, hapo ndio kwenye matatizo. Na kwa nini hawa watu hawawaambii hela? Wanazo fedha, fedha ina nguvu. Hao wanawafadhili. Kama huko kwa huko hakuna shida, lakini kama wanakuja kwenye utamaduni ambao watu wanaona ukakasi, na sisi Mungu ametupa akili rafiki yangu. Hata mimi hapa, mimi mchungaji siwezi kuvaa bukta nikavaa na kanda mbili nikaingia ibadani ujue. Huku watu wote watashangaa, utafikiri mgonjwa akiwa utapeleka Mloganzila ujue. Kwa nini? Utamaduni, dhambi ya kijiji, dhambi ya eneo. Sasa hayo mambo ni makosa, na hasa hayo maneno yao ya kijingajinga hayo, mimi nikwambie, ya Mungu anaangalia roho, roho mpelekee Mungu, sio tunaangalia mapaja huyu. Roho, kwani sisi tunaiona roho? Roho ni kazi ya Mungu, muonekano wako. Maana mavazi yanaonyesha mtu jinsi alivyo na yuko kwenye kazi gani. Mbeba kama hivi kamera nini, lazima avae jinsi, anahangaika ujue, au sio? Anapita huku na huku, vaa jinsi sawa, mfundi makende kavaa majinsi sawa. Anaweza kuvaa suruali kitambaa ikachanika ujue. Lakini sasa wewe unakuja, Mungu anaangalia roho ndio nini sasa? Sisi tunakuangalia wewe. Kufuatana na utamaduni wetu hatujazoea vitu vya namna hiyo. Habari ya roho mpelekee Mungu. Na Biblia imeandika kwenye Mithali, Mfalme Suleiman, mtu mmoja alikuwa na akili sana, Mfalme Suleiman. Katika Mithali sura ya 7 anasema kuna mavazi ya kikahaba. Mavazi yanaainisha, yanaakisi mtu alivyo ndani. Hata askari trafiki ana mavazi maalum. Hawezi kuvaa joho, watu watamshangaa barabarani, kwani sio vazi? Na kila vazi lina mahali pake, huwezi kuvaa taulo ukafungia ndoa. Kwani sio vazi taulo?
Vazi.
Au chandarua sio vazi? Mwa mwisho wake kitandani, uende nacho kazini. Kwa hiyo wakati mwingine hii ni tatizo la hawa wanaoalika. Sisemi Malisa mimi. Mimi hapa natoa darasa. Maana watu wengine wanafikiri unawataja wao, waumini wao, washabiki wao, Wakristo wakiwa na matusi. Wanakutukana. Ukishaona Wakristo wale waumini wa mtu, kama unachambua jambo wanakutukana, anaongoza mbuzi sio kondoo. Anaongoza bobi hao, unajua. Wapo tu hata waeleweki. Muumini anatoaga matusi. Mtu unapotoa darasa, wewe umeniuliza mimi natoa darasa, lakini atatoa matusi. Kwa hiyo mimi simzungumzii sana Malisa, nazungumza hao wanaowapokea wawaambie mapema, sisi kwetu mazingira yetu hayaruhusu hivyo ulivyo. Watu wataweka ukakasi na kuwakwaza watu kwa mavazi ni dhambi. Paulo, kuna mahali Mtume Paulo alisema mnyama kama unakula anamkwaza ndugu yako usile. Aliwakataza watu wanaokula nguruwe kwa watu ambao hawali nguruwe. Siku hizi wanaandika tu ovyo ovyo, kuna watu wa imani nyingine, mtu anajiandikia hapa inachomwa kitimoto safi. Hayo ni mambo ya ugomvi ujue. Kwani lazima uandike? Mbona hatuandiki hapa tunachoma nyama ya ng'ombe safi?
Ni mambo ya ugomvi tu. Nyi walaji kitimoto wenyewe si mnajua. Na kwa nini mtaje kitimoto msitaje nguruwe? Si mnaogopa, mnaona sio sawa. Kwa nini mtaje kitimoto? Mbona ng'ombe amuite kibakuli moto? Kwa nini mtaje? Maana kwenye mioyo yenu mnasikia ukakasi ujue kwamba tunawakwaza akina Aisha, tunawakwaza akina nani. Na chochote kila ambacho unafanya ndugu yako anakwazika, usifanye. Kwani lazima chakula ni kwa tumbo tu. Mavazi ni kwa kustiri mwili. Mavazi ni kwa ajili ya kupendeza. Ukiona anakwazika ndugu yako, anakwazika Mkristo, anakwazika mtu yote, usifanye, kwani inakusaidia nini? Mtume Paulo alikataza wakati mwingine kuna manyama manyama hayo ambayo wengine wanakwazika. Lakini siku hizi ndo ni kama sifa, matangazo, kitimoto safi hapa inakangwa, hapa roast ya kitimoto. Kwani sifa? Kwani ukila hiyo ndo inakupeleka mbinguni? Nani kakwambia ukila hiyo ndo unaenda mbinguni? Ni mambo ya kijinga tu juu ya kukwazana tu, kukwaza watu juu. Ustaarabu hakuna ustaarabu. Nahitaji watu wenye ustaarabu, wenye ukombozi wa fikra. Naenda kwa nani? Naenda wewe usingekuja hapa na bukta hapa, si unakuja kwa mzee? Unakuja kwa mzee. Ungekuja na bukta hapa, ungekuja na box hapa, tungeelewana kweli?
Hapana.
Kwani sio vazi?
Ni vazi.
Sasa ungevaa box hapa ningekupokea?
Hapana.
Unaenda kwa nani? Kwa hiyo sio kule kiwanjani unavaa box yako unakwenda, wala hamna shida. Bichi una box yako. Kila vazi lina mahali pake na rika na mitazamo na desturi na mila za watu. Kwa hiyo hiki ni mahaya, ni makosa sana wakati mwingine. Na ujue mapambo haya mengine si ya heleni, si sio mapambo. Biblia inakataza. Soma kwenye Wimbo Ulio Bora. Watu hawakisome kile kitabu Wimbo Ulio Bora. Katika ile sura ya kwanza mstari wa 10, wa 9, wa 10 na wa 15 inatangaza hiyo. Anahitaji kupambwa namna hiyo, anahitaji kupambwa hivyo, si maheleni, si manini, si wamejitoboa puani, ni wanawake ujue. Na tungewafundisha watoto wetu tangu watoto. Tunavyo vitabu vinavyoelekeza hivyo, hatuvisomi ujue, tunavikataa. Kwa hiyo hapa tatizo halipo wale waliokuja wale sio shida. Wao walikuja kwenye utamaduni wao, lakini anayewaalika, na huwezi kumwambia mtu mwenye hela anayekufadhili, utamwambia njia ikuue. Wewe unakubaliana naye tu, unakwazana na watu wengine akiwa unapata mtaji wako. Utamkataa mtu aliyemwalika mwenyewe.
Rozito.
Hela ina nguvu, unaikataa benki. Hey, we benki unaikataa, unaifukuza. Wengine kazi yao maombi tutoka moto, achia, hawana chochote hivi. Nafuu ni wapoteze hao wasiokuwa na chochote, nipokee wanaenda uchi hao. Kuna mane, usifanye mchezo na hela. Nikisema hivi watu wanakasirika, mchungaji anapenda hela. Hao wanaowapokea watu ovyo ovyo ndio wanaopenda hela, ndio wanatuharibia kanisa kwa ajili ya njaa, njaa. Tunaanzisha makanisa na njaa ujue. Na sio njaa tu, tuna malengo ya kuwa matajiri sana. Kwa hiyo lolote unazoa tunaingiza huko, tunabeba tunaingiza huko. Lolote wale wanakuja unaingiza, hujali chochote. Na uongo wako Mungu anaangalia roho, roho mpelekee Mungu kwenda huko. Sio unataka kuona muonekano wako. Unaandika kwenye Ufunuo sura ya 12 mstari wa kwanza, wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na neno la ushuhuda. Neno la Mungu liko aina tatu. Neno ile aina tatu ushuhuda, maisha yako tu yanatosha watu kuona huyu anaye Mungu. Maisha yako tu. Kwa hawa vijana vijana hamna shida hayo mavazi. Lakini kwa watu wazima ambao muda mrefu wako kanisani huko, unawapeleka kwingine, unawahamisha kabisa. Unawaharibu kabisa, wanakosa ibada. Watu wazima kama sisi, haiwezekani. Na tatu imekatazwa kwenye
Tattoo hilo kwa sababu amesema tattoo ni maneno tu ambayo ameandika hapa, inaruhusiwa labda mtumishi wa Mungu kuandika labda Yesu, labda umeweka tattoo yako umeandika labda Yesu, umeandika labda mstari fulani labda.
Hasa mwongozo wetu ni upi? Sio mawazo yetu. Mwongozo wetu na katiba yetu ni Biblia. Biblia inasemaje? Msichwanje chare kwenye miili yenu wala msichore. Sasa kama wana Biblia yao nyingine ndio watuambie. Usijitetee nje ya katiba yetu au mwongozo wetu au kanuni yetu. Sisi Wakristo tuna mwongozo wetu Biblia. Inakusaidia nini huko? Wakati wa mambo ya ujana, labda misukumo ya ujana, lakini Bible inakataza. Na watu ambao ukijua naenda kwa watu ambao hawataki, unaachana na hivyo vitu, havisaidii kitu. Peleka injili, sio tunapeleka tatuu. Sisi hatupeleki tatuu. Hatupeleki muonekano wa mtu, tunapeleka injili kwanza. Na injili inaenda na maisha yako. Injili ni yale maisha yako binafsi pia ndi injili, sio maneno. Useme sikilizeni maneno yangu, acheni matendo yangu, hiyo sio injili. Hiyo labda unafundisha singeli.
Ulikuwepo Marekani, watumishi wengine ambao umekaa kule takriban miezi mingi sana, wanavaaje hivyo? Ama hawa ambao wamekuja huku ndo wa kwanza, ama na huko wengi wanavaa hivyo, ama umekwepo huko, experience iko vipi sasa mavazi watu?
Yako makanisa ambayo wanavaa shagarabagara ovyo ovyo. Yako makanisa ambayo watu wameokoka wanamjua Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha, hakuna hiyo vaa ovyo.
Na mengine mpaka na vitambaa wanawake.
Marekani.
Nilienda nyua nini hapa Houston, nikuta ni kanisa ambalo nimeenda wakina Elisha na kina Chilewa, vitambaa kichwani mpaka. Mpaka ujifunge wakati mwingine, sio ovyo ovyo. Na nguo imeshuka mpaka chini ibadani. Huko nje nenda vaa unavyovaa, lakini tunakuja kwenye ibada. Hapa tunakuja kwenye jambo maalum, unajua tunakwenda ikulu kwa mfalme Mungu. Hata leo ukiitwa kwenda ikulu, uvae ovyo ovyo, utatafuta nguo maalum sana ya kupendeza sana. Kama unaenda kwa mwanadamu unavaa hivyo, kwa Mungu tunaendaje? Tunaenda kwa Mungu kwa heshima katika kila jambo letu, ujue. Kwa heshima kuanzia muonekano wetu wa ndani ambao anauona Mungu, lakini na wa nje. Naenda wapi? Naenda kufanya nini? Kule yako makanisa yanayovaa ovyo ovyo hivyo yapo. Lakini yapo makanisa ambayo wana nuru hiyo, wana nuru hata kwenye mavazi, wana nuru ya kumjua Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha. Amebadilisha maisha yao ya nje na ya ndani, hata muonekano wa nje unaonekana mabadiliko. Wamekuwa kiumbe kipya. Anaandika Paulo kwenye Wakorinto, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya. Unajiita mlokole lakini maisha yako yale yale ya zamani. Hiyo sio sahihi, ujue. Hiyo unafanya sanaa tu, lazima yabadilike kila kitu. Anaandika kwenye Kolosai 1:13, ametuokoa kutoka nguvu za giza akatuhamisha akatuingiza kwenye pendo la mwana wake. Sisi tumehama huko. Usela usela usiokuwa na maana, tushahama huko. Ukitaka usela we nenda huko. Wapo masela ujue. Lakini huku sio sehemu ya usela huku. Na hakuna msela mzee. Usela una mwanzo na mwisho ujue, no.
Basi tumalizie basi na hili hapa.